Musa akamwambia Zipora, Bwana asifiwe.
Moses told Zipporah, praise God.
Na Zipora anamwangalia Musa kwa macho.
And Zipporah was looking at Moses right into the eyes.
Haya macho ni ya kuokoka au ni ya nyang'au?
At these eyes that were seeing, why is he coming to follow me in the bush?
Ananifuata huku porini, anakuja nini huyu? Akamwambia sherehe imeisha.
And he told him the ceremony is done.
Imeisha, lakini akiangalia yale macho si afisi.
Yes, but when he looked at his eyes, they are not over hair.
Haya, Bwana asifiwe.
Oh, praise God.
Ananyosha mkono huku anajihadhari, Bwana asifiwe sana.
Greeting him, then the ring was put on her.
Akaona anavikwa pete na Musa. Wale ndugu zangu wote hukuona ni mimi.
You didn't see all my sisters?
Musa naye akasema haya, endelea na kuchunga. Akatoka.
Moses told her, now you go on with your work.
Na amevaa mavazi ya kuchunga, wewe unayajua, si ya kisichana, viatu ni kirikiri, ananuka samadi ya ng'ombe, nywele hakuchanua vile.
And she has put on some torn raiment, and you know them. They are not girlish, some and spelling some dung. She has not yet combed her hair.
Tena akachumbiwa
And she was engaged.
na Musa.
She was engaged.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anaheshimu baba na mama
Because she was honoring the father and the mother
na kupenda Mungu.
and loving the brother.
Haya, ninyi mlio humu mnao display mnatoka wapi?
So you are here displaying yourselves. Where are you coming from?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio tunafuatilizia, lakini tunawaomba warekebishe na wahubiri msimamie makanisani huko.
That's it. So we are following up that. But we ask them to rectify that. And preachers, you look at that in churches.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo kupendana kuna sitiri uovu wote.
So loving one another, it covers all the sins.
Mahali penye kupendana hakuna fitina, kuna kusameheana, kuna kuhesabiana bora, na hapo hapo ndio Mungu utaona anafanya kazi.
Where there is love, there is no discord, there is forgiveness, there is esteeming each other better. So that's where God will work.
Ndio sisi tumeona miujiza mingi.
We saw so many miracles, and I'm the first, being prayed and being healed of TB and the chronic asthma, because the founder father was filled with love.
Tawa kwanza ni mimi kuombewa kupona TB na asma sugu iliyokuwa imeshinda. Maana baba mwanzilishi alikuwa amejaa upendo na mama mwanzilishi amejaa upendo. Hata wanene yapi
Even though you speak whatever you speak, they have nothing against anyone.
wao hawana neno na mtu. Ndio wakawa wakiomba Mungu anawasikia.
So whatever they were praying for, God was hearing.
Nasi ndio tunajizoeza kupendana na kuhesabiana bora, ndio waona tukiombeana Mungu anafanya kazi kwa yule aaminie, lakini maana ishara zinafuatana na yule aaminie.
So we are learning to love one another and justifying another. That's why when we pray, God works to whoever believes, because signs follow them who believe.
Haleluya. Ndio tunafundishana kupendana mtu na jirani yake.
Hallelujah. We learn how to love one with the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Penye kupendana hakuna kuwaziana mabaya.
Loving one another. You don't think evil against another.
Tusomee Warumi 13:8
Read for us Romans chapter 13 so that we pray.
ili twende kuomba. Warumi 13:8 teremke hapo.
Romans chapter 13, verse 8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Yaani kila mmoja deni ambalo uwe nalo la kumlipa mwingine ni kumpenda.
So you should love one another.
Kuwiwa maana yake
Being owed mean
ni ukuwa mdeni.
it's being indebted.
Mtu unayemwia huwa ni mtu umdeni kwake.
One that you owe, it's one you're indebted to.
Sasa kila mmoja awe na mdeni kwa mwenzake kumpenda.
So one should be indebted by loving another.
Mahali watu wanapendana, hutaona kuna mtu anatakia mwingine zinaa
Where people love one another, there is no one who will wish adultery for another
au kuna kuuana.
or killing one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kutendeana mema.
You do well to another.
Kuna kuhesabiana bora.
There is esteeming each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio haya yote yanafanyika, ni shetani amewapa watu kuchukiana.
So all this is being done. It's the devil who has brought hatred among his people.
Mume anayependa mkewe utamuona akienda nje kwa mpango ya kando, na mke anayependa mumewe utamuona akienda mpango ya kando.
A husband who loves the wife, you'll not see them going to a side lover. And a wife who loves the husband, they'll not go to side lovers.
Akiokota tabu atazileta wapi?
When they pick the problem, they bring them back home.
Watu wakipendana, hata kama mwenzako ana makosa, mnasameheana, humufichi kosa lake.
When people love one another, and even though one is wrong, you forgive one another. You don't cover their mistakes.
Ndio ukiona mahali kunazuka fitina, fitina na uongo,
So where you see discord coming up,
huwa ni watu hawapendani.
it's people who don't love one another.
Haleluya. Ndio sisi tumeelewa katika pendo na baba missionary.
Hallelujah. We've been brought up by love with missionary.
Ndio mpaka leo tunajifunza kupendana.
Until today, we are learning how to love.
Popote mlipo muwe watu wa kupendana, si wale mnaabudu kanisa moja tu.
Wherever you are, be people who love. Not those who worship one church.
Hata jirani aliye mtaifa ni ndugu yako, ni ndugu waliumbwa na Mungu kama wewe.
Even the Gentile. That's a brother created by God just as you are.
Mtendee jema.
You do good to them.
Hata yeye kama hakutendei jema, wewe mtendee jema kutoka moyoni.
Even though they don't do good, do good to them. From deep down your heart, then you should be indebted to them and do good to them.
Uwe na deni kwake kumtendea jema, utaitwa mwana wa Mungu.
Then you'll be called the Son of God.
Utaitwa mwana wa Mungu.
You'll be called the Son of God.
Na lolote uombalo Bwana atafanya.
And whatever you ask, the Lord shall do it.
Chochote unachokiomba Bwana atafanya unapopenda jirani yako.
Whatever you pray, the Lord shall do it. When you love your neighbor.